Baba, nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano. Tumedungwa sindano, sindano yo mwami, tumedungwa sindano. Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano. Sasa nimepona.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kwa jina anajulikana kama Feni Abrams. Leo tuko hapa mjini Nairobi na Mungu kwa neema zake ametuwezesha kutana na mtumishi wake ambaye anafanya mambo makuu hapa mji wa Nairobi, wanafanya impact kwa maisha ya vijana, wazee, wamama na watu tofauti tofauti. Kwa hivyo leo tutazungumza naye, ana mengi ya kutuambia, lakini kwanza ajitambulishe. Karibu mgeni, jitambulishe.
Asante, shukrani. Mimi naitwa Henry the Band. Henry the Band ndio mimi sasa, sio watu. Mimi mwenyewe ndio Henry the Band, ndio mimi mwenyewe. Oh yes.
Naam, natarajia kwamba sauti yake inasikika vizuri, sound and clear. Naam, tunashukuru Mungu kwa sababu kukutana nawe siku ya leo Mr. Henry. Tumetamani sana, tumekutafuta sana ili tuweze kukutana nawe. Hebu tuambie neema hii ilikujaje kwa maisha yako?
Sijui ilitoka lakini ni Mungu. What I can say, it is God. Maana when God makes you popular, Mungu akiingia ndani ni yeye ndiye anakuuza. Yeah, anakuuza. We have two kingdoms, the kingdom of darkness and the kingdom of God. So mimi yangu ni kingdom of God. Ndio imefanya neema hii ndio tunatafutwa hivi. Yes.
Naam, nimeona ukifanya mambo makubwa na sijui ulianzia aje, kwa sababu unajiita Henry the Band. Je, ulianzia bandi ama ulianzia wapi mpaka ukafika mahali ambapo umefika?
Henry the Band before kuwe band nilikuwa najiita Uncle Henry. Uncle in means ni mjomba. Na jina mjomba mara mingi watu wanakuita mjomba ni wenye tunapatikana sehemu za Western. Na wajomba wengi ni wenye wanachunga ng'ombe, wenye wanapika, cook sound wanaitwanga wajomba. So niliwahi kaa kwa boma ya mtu ukilinda. Sasa walikuwa wanataka mjomba, uncle ni huyu, huyu ni mjomba yetu. So sasa nikaanza kujiita Uncle Henry. But at the time goes by, starting now music and loving music, now I realized naweza fanya not only singing, but Henry is able to preach, Henry is able to sing, Henry is able to do a lot of things. So he's just a man mwenye ni band mzima. Ndio maana Henry the Band kaja hivyo. Yes.
Wow, amazing. Unajua kuna watazamaji hapa wenye wa Swahili Gospel TV wanajiuliza, na je, huyu Henry mahali ambapo amefika, je, alianza tu hivyo? Ulianzaje? Je, tu kwa ufupi tu.
Okay, Henry, mimi nilijulikana na mpira kwanza. Henry is a good footballer, by the way, a good footballer and a good volleyballer.
Wow.
Hey. Now muziki ikakuja, I started music 2011. 2011 wakati I received Christ that way. I started, but mimi nilizaliwa kama naimba. Mimi ni mtu nilizaliwa kama ningelia tu, ningelikuwa nalianga na soprano. So watu walijua tu this guy apart from anything anafanya, but kuna kitu ndani yetu. Hata mandugu zetu wanajua this guy there is something that ilikuwa nikiwa tu mdogo tu. So it is something that you're born with. Haujaenda mahali shule, hujafunzwa na mtu, hakuna mtu amekushika hata mkono. Yani unaanza mwenyewe. I've looked for even artists ambao nilitamani sana mnisaidie because I'm having something but you want somebody to hold your hand, but hakuna mwenye anakuja. So Henry kwa kustruggle kwake amefika hapa together with my brothers ambao watu wanajua kwa mtandao, especially Esau ambao is a good friend of mine, brother yangu Mordecai, ambao we work together, we are only three, but pushing our content nimetufikisha hapa. Yeah.
Naam, hongera sana kwa sababu kufanya kazi nao. Esau Tosh nimemuona na huyo ndugu yako ambaye anasema ni Mordekai. Hivi punde najua kwamba tutaweza kuzungumza nao hapa kwenye Swahili Gospel TV kwa sababu watu kwenye diaspora wanatamani sana wawasikie na wasikie sauti yao, wajue ni nini walifanya wakafika mahali ambapo wamefika. Lakini leo tunashukuru kwa sababu tunazungumza na Henry the Band mwenyewe. Na tuambie, tayari umefanya nyimbo zako ama style yako ya muziki ni gani?
Style yangu ya muziki, niliambia Mungu, ukinipa platform ya watu wanaweza kusikiza vitu zangu, sitatafuta gari kubwa yenye bado sina, sitatafuta nyumba kubwa yenye bado sina. Ile siku itakuja, nitaenda kwa nyumba yangu, nitapiga video ndani, lakini yangu is a very simple one, a home studio, tunakaa mahali hata kama ni hapa, a very simple place. Kila ambacho natamani ya kwamba kenye niko nayo watu waipokee, sio mitindo ya mavazi, mitindo ya nini. Hiyo Mungu akileta hiyo mavazi nzuri, tutavaa, alafu Mungu pia watu wajue Mungu ametubariki. Lakini kwa sasa a very simple music ambayo iko tu in a place ambayo kila mtu anaweza ona hii ni nyumba tu walipigia hapa na hapa, but a very simple production ambayo inaguza mioyo za watu, unaona na inakubariki moyo. Yes, hiyo ni mitindo yangu, haina mambo mingi.
But next time, as the time goes by, like, especially next year, I'll be working on my own project za kwangu. Maana watu wanajua Henry na nyimbo za wengine, nikanyang'anya ng'ang'a, nimedungwa shindano, nikaimba kimimi. But a time is coming that niko na vitu vya kwangu mingi sana because platform imegrow, jina niko nayo, so haitang'ang'ana kufanya marketing. And also nataka tu work na watu wengine pia, sio Henry peke yake, but na wengine ambao pia Mungu ameweka kitu lakini hawajajulikana, tuwainue waende.
Naam, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya maono yako, kwa sababu umesema hata zaidi ya vile unavyoimba wimbo za watu wengine, pia nikidhania kama msanii upande huo mwingine, sidhani kama kuna kosa, kwa sababu inategemea upako ama neema ya Mungu ambayo mtu ako nayo. So tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo. Kuna watu ambao wamekuwa wakikutazamia na wanauliza, je, tutafanyaje tufike pale? Wengine wako na ukosefu wa fedha, wengine wako na mahitaji mbalimbali, lakini wanatamani kuwa kama Henry the Band. Utawashauri vipi?
The first thing that I want to tell people, hizo video ambavyo vimebariki watu kwa mitandao, 80% of those videos zimepigwa na simu. Hakuna kamera hapo. Na kuna watu ambao wanatamani kufanya na mimi na wako na iPhone, Henry hata ana iPhone. So it means wako na uwezo kubwa sana ya kuprogress na kufika mahali. Nile hawajajijua tu nini, what is it that they're supposed to do. Hawajajua tu wanahitaji nini. So if you're having your phone ambayo ni mzuri kuliko hata yangu hiyo, mimi niko na Itel, but kamera yako naweka adjust kidogo, naweka lighting kidogo, alafu nawasukumia na wabariki. Kama nimedungwa sindano, ilipigwa na kamera ya simu. Ile cover nilifanya ya Martha Mwaipaja walikufananisha na Musa, ile ya Zoravo, ilibariki watu. Mwenzio usipiganagi mwenyewe. Ni simu tu yenye naambia sasa ushika keyboard na mimi nikaweka simu yangu. And then kuna zile apps za simu. You edit, unaweka namba ya simu hapo na unaweka lightning kidogo, unakuwa bright kidogo na unasukumia watu na wabariki. So to anybody that wants to be like Henry, even amount kufanya zaidi, simu yako hiyo, it is a tool that God has given you.
Amen.
Start from that place, because I'm also looking forward nione umefanya nini so that nianzie wapi, because I can't hold somebody mwenye hata huna bidii, haufanyi chochote, kanisani uimbagi, unaimba tu kwa bafu peke yake, hakuna kitu.
Amen.
Those are things that we are looking forward to so that we work together. Yeah.
Naam, asante sana kwa sababu ya ushauri wako. Kwa sababu wengine wanafikiria pengine wakiwa na hela, akiwa na shilingi 10,000 ndio anaweza anzia muziki, lakini umewashauri ya kwamba anaweza anzia popote, ila kwamba aonyeshe nia kwamba anataka kufanya ile jambo na anataka kutekeleza. Ndivyo sababu hata kama unaingilia kumsaidia, utajua unaanza kumsaidia wapi, kwa sababu huyu mtu amejaribu wapi, bidii yake iko wapi, kwa sababu hiyo ndio itakufanya uweze kusimama naye na uweze kumshauri kuendelea mbele. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Na je, kwa sababu wewe ni mtu ambaye yani ningetaka tu kwanza utuambie tu project zako kwanza, kwa sababu project unazo, ningependa tu utuelezee tu kwanza project zako za mwaka huu tukimalizia.
Mwaka huu, mwaka tumemaliza mwaka, but what I can say, tunapoenda kumaliza mwaka December hapa, miti mikutano ziko nazo mingi, tunafanya mikutano huko, tuna travel huku huku kwa sababu mikutano, so unapata hauna nafasi hata kuupload muziki, hata kufanya video inakuwa hakuna.
Yeah. Yeah.
Lakini bado tunapoenda kuvuka mwaka, kuna kitu ambacho is a surprise that is coming, a very amazing project ambayo Wakenya wanaimba lakini wajui nilitungwa na nani, hata wanaimba mpaka makanisani.
Wow. Ehe. Aha. Aha.
Nikireveal leo hiyo, unapata kuna mtu ataichukua na inaenda, because watu wanaiba pia, na pia hapo ndio inatusaidia tunapata kitu cha kulipa nayo nyumba na nini. So for now we can't disclose hiyo project, but it is an amazing ambayo watu wanaimba mpaka makanisani, itabariki watu, I'm sure hata wewe itakubariki.
No. Yeah. Wow. Amen.
Amen.
Amen. Anakuambia natarajia kibao hicho kwa sababu najua kitakuwa moto, kikiachiliwa tu hivi kitakuwa moto. Natamani kwamba tukue wa kwanza kupokea kibao hicho ili tuweze kuwa wa baraka kwa watu wengine. Na je, zaidi ya hapo unatarajia nini hivi punde, ama watazamaji hawatarajia nini kutoka kwako hivi punde?
Watarajie kuona nyuso geni ambayo Henry atakuwa anafanya nao kazi.
Yeah.
Kwa sababu kuna kitu cha season. Season kwa Kiswahili ni misimu.
Msimu. Yeah.
Misimu inakuja na inaondoka.
Yeah.
Mimi sitamani nikufe na kila kitu ya kwangu. Ama hata siku moja kama nitakuwa nimeshuka chini, lakini kuna mtu niliwahi inua. Atasema this guy alikuwa baba yangu.
Yeah.
Aliwahi nisaidia. So watarajie kuona kuna nyuso geni ambazo nitakuwa na feature, mi nitakuwa na wengi sana, but especially wale ambao wako na gift. Kuna mtu ambaye ni askofu ama ni prophet, si mwimbaji, lakini they are forcing gifts. But I want to work with people that wako na gift, a genuine gift, but yani imekanyagiwa chini. Those are the guys that people watarajia kuona nyuso geni sana katika video vya kwangu. Yeah.
Naam, asante sana, tunashukuru kwa sababu ya ushauri huo, ya kwamba pia umesema unatamani kufanya kazi na watu ambao wako na kipawa, sio watu ambao hawana kipawa lakini wana hela, wako na kipawa, ama sivyo?
Kipawa. Hata kama ni hela, Mungu anaweza kuwa amekubariki na hela na ujue utaendea wapi. Maana kuna watu wana hela na waliendea wrong people. So watu wamekula pesa zako, Ngoma ilifanywa zingine hata haijatoka mpaka leo, umefuatiliza, hakuna mwenye anang'ang'ana kukupatia.
Naam.
So Mungu anaweza kupea hela, hata wengine hawana, lakini wanayo kipawa. Mimi nina studio ya kwangu. Producer ndio nataka nifanye, nitafute wengine pia ni producers. Me, I don't do production, but I can sing and I know what is good. Na najua kile ambacho watu wanataka kwa sasa hivi. Najua yenye ukifanya hii, tukisukuma hatutang'ang'ana kufanya marketing, we will not struggle. So we will work with people na tunajua Mungu anatupeleka mbali. I know. Yes.
Amen. Ukasema pia Mungu amekubariki upande huu pia, wewe ni kama mchungaji ama ni pastor, kwa sababu watu wengi wanakutazamia. Je, kipawa hichi kiki kinaleta tatanishi ama kuleta tofauti kutokana kule kuimba kwako ama kule kuhubiri kwako? Je, unaweza je kubalance mambo haya mawili?
Okay, kuna kitu ambacho watu hawajajua ya kwamba muziki ni token. Is a token, ni kitu ambacho kimeongezewa tu, lakini kuna ofisi, kuna ofisi. Na hizo ofisi, na kwa Biblia tumepewa ofisi ni tano. Mtu anaweza kuwa nabii, lakini nabii mwenye ana wimbo kabla hajakupatia ujumbe kwako, lakini anaimba. Mungu anapata, jamaa amefanya kitu fulani. Others are apostles, but they are also singing. Unaona? So ofisi ya uchungaji iwezi fanya mtu ukose kuimba. Ni ile sometimes kuna mtu anasema, "Ah, wache niwache kuimba kwanza, let me do this office what God has given me." But haina changamoto. It is just us tujue the season cha kufanya wakati fulani na hiyo kufanya wakati fulani, so that you balance. Yeah.
Yeah. Asante sana kwa sababu maelezo yako. Na je, mziki huu wa Injili, wewe unafanya mziki kama huduma ama kama biashara?
Okay, mi nafanya muziki kama mi nafanya ni huduma. Nile whatever inakuja kwa biashara, kwa sababu niseme services. Kuna nguvu ndani hapo, nakula, unapata nasafiri huko natumia nguvu. Sasa usiponipea kitu na nitateseka sana. So apart from now it is doing it as a, now to God. Ndio Mungu anasema nitakaa na wafalme. Those kings, they have money. Unapokaa na wafalme hao watakubariki, maana wafalme hawezi imba, but mimi naweza imba. Si niimbie wale wafalme na watanibariki na vitu viko nao. Again, muziki unapoimba kama huduma inabariki mioyo za watu. Kuna mtu amepona kupitia nyimbo zako, atakubariki na Mungu hawezi kusahau. Hey. Yes.
Naam, asante sana kwa sababu ya maelezo yako. Anaje, kwa mtu ambaye tayari amekata tamaa katika usanii wake ama katika uimbaji wa Injili, kwa sababu anaona waliotangulia pengine wamerudi nyuma ama wameanguka ama waendelee vizuri, ushauri wako ni upi kwao?
Whatever I can naweza ambia mtu yote mwenye anataka kukata tamaa. Kila mtu ana sahani yake na kila mtu kuna kitu ambacho Mungu alikupatia. Apart from kwa wale walioanguka, kuna wale wamesimama. Kwa nini uangalie waliosimama na umekataa kuangalia unaangalia walioanguka na unakataa kuona waliosimama? So katikati wale waliosimama, Mungu bado ana watu ambao wamesimama and they are serving God with all of their heart. So wawache wale walioanguka, tazamia wale ambao wamesimama. Si Henry amesimama? Henry ni mtu nimesimama. Look forward and uliza Henry, nini ulifaulu, ndugu yangu ulifaulia wapi na unafanyanga nini? And then tukupe siri. Wale ambao walianguka tuwaombe, bado Mungu atawainua siku moja. Yes.
Asante sana kwa sababu ya maneno yako, kwa sababu kila mtu ana siku yake.
Yes.
Kama ameanguka sio kumaanisha akianguka ndo mwisho wake, pengine ndo inaweza kuwa mwanzo wake tena, kwa sababu Mungu naye mambo yake ni fumbo, hayaeleweki. Anaje maneno yako ya mwisho mwisho kwa waimbaji wa Kenya, zaidi ya wale wa Injili?
I want to say this. Mimi naanzanga na praise and worship team ya kanisa. Kama kuna mtu kanisani kwenyu anaimba, support him ama support her. Be the first people kusubscribe kwa account yake. Enda pale subscribe, bonyeza ile notification bell, akipost kitu utuweke. Kenyans, let's support our own. Embrace our own music. Na si lazima, kuna wengine unang'ang'ana na Kiingereza, ulimi ilikataa, shule ulikata, uliacha katikati. Ndugu anang'ang'ana na Kiingereza na songs haziendi. Tafuta where your strength is. Strength yako iko kwa worship ama ni praise, then stick on that lane. If you can do in African way. Mimi nimeimba mpaka African way inaimba mpaka Lesotho. Nimedungwa sindano, nimeimba ingine ya Kiluhya ambayo hata sijui mimi maana yake. Sijui ni ndimi hiyo, lakini watu wanaimba mpaka kwingine. So know your strength, what you can do better, stick on that place and push your project. Iko siku itafika. Yes.
Wow, asante kwa sababu ya encouragement yako na tumefurahia sana sana kuzungumza nawe, Mr. Henry the Band ama mchungaji Henry the Band, ukiniruhusu nikuite hivyo, mchungaji ambaye amepakwa mafuta tayari kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu tumeona kazi yako pale nje na watu wanaguzwa moyo, kuna watu wanabadilika, kuna vijana ambao wamekata tamaa, wameingia katika mambo ya madawa, mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya Let's say prostitution na mambo kama yale, mawaidha yako kwao, kwa sababu kuna kitu walijaribu ama kuna mahali walikataliwa mahali, kwa sababu pia unajua life is spiritual.
Yes. Amen.
Kuna mahali walikataliwa mahali wakaona sasa solution ni kwenda kuingilia mambo ya madawa za kulevya ama washerati na mambo kama yale. Mawaidha yako ya mwisho mwisho tukimalizia.
Okay, Kenya naweza sema vijana wetu wenzetu, kuna vile tunaweza embrace wenzetu. There is how we can talk to them. Ongea na ndugu mwenzako. Kuna wale wazee wakienda kwao wanasema huyu ni mzee hawezi niambia, wakati wake ulipita. But as for us youths, there is how we can embrace them. Kuna mahali hata Henry akiingia watasema huyu ameingia kufanya nini, but sometimes go there with a purpose and with a reason. Talk to youths. Let's talk to each and every person. Ongea nao tu, tuambie, encourage them. It is a season ya Christmas, a lot of is happening. Kuna wengine wametoka high school wamemaliza. Unaona wengine sasa ndio bashi inatengenezwa ya kuharibu wengine. Wengine wanaweza kunywa pombe hapo, wengine wanafanya vitu ambavyo hawajui. Let's talk to each other as youths, tupate nafasi na tusiwaone kana kwamba ndio wamefanya pepo, wanakaa shetani. Nobody is perfect. You never know tomorrow. Huyu jamaa mwenye unaona kwa street ndio next time you never know anaweza kuwa sometimes akusaidie. So naweza pia ambia vijana wenzetu, tutafute wenzetu waliopotea tu. Let's look for them every place they are. Ukiona anafanya kitu mahali, look for a way with wisdom how to encourage them, talk to them, bring them back. Yes.
Na umeongea vizuri na hivyo kwamba tutajaribu tukupangie mkutano hivi kwa ruhusa yako kuzungumzia vijana hawa zaidi wale ambao wamepotoka lakini wanapenda miziki yako. Wafanyie tu mikutano, uje uzungumze nao kwa platform ya Swahili Gospel TV, waweze kusaidika, waondoke kwa yale mawazo mabaya ambayo wako nayo. Najua kwamba Mungu ako na mawazo mazuri juu ya maisha yao. Okay, asante sana Bwana Henry the Band. Na kwa hivi sasa ningependa tu tupatie jinsi ambavyo watazamaji hawa watakupata katika mitandao za kijamii.
Okay, all social media platforms kunitafuta, tafuta Henry the Band. Henry the Band, ukisearch tu popote pale utapata muziki yangu. Facebook utapata, TikTok utapata. TikTok ndio nyumbani kwetu sasa. Huko ndio tunawekanga small clips. And then ukienda YouTube utapata Henry the Band na kila mahali. Just search popote pale utapata muziki yetu na I'm sure itakubariki. Amen.
Naam, asante sana, tumefurahia kuzungumza nawe. Mungu akubariki. Mpendwa mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tumefikia mwisho wetu wa mahojiano yetu kati ya mimi Feni Abrams na mtumishi wa Mungu Henry the Band. Hadi siku nyingine, kwa heri kwa sasa. Mungu akubariki. Unatazama Swahili Gospel TV.
Sasa nimepona, nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano. Na sasa nimepona, nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano. Na sasa nimepona. Esau nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.